Namna gani wanaanza kuwawezesha hawa watu waliokuwa wakiwatumia kwenye ulinzi shirikishi kuhakikisha wanaimarisha ulinzi wao. Tuko na mwenyekiti hapa, naye tutaenda kutazama kwenye eneo lake huko mambo yako vipi. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa.
Habari ya Kigamboni.
Kigamboni nimeacha kwema.
Hii kata ya mtaa wa Kigamboni, unajua Kikuyu ipo, ziko mbili.
Sawa.
Kikuyu Kaskazini ndo ipo Kigamboni, lakini kuna Kikuyu Kusini pia ambayo iko kwenye eneo jingine huko.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mtu ukisema Kikuyu lazima pia uspecify kwamba ni Kikuyu gani.
Sawa.
Ni Kikuyu Kaskazini, si ndio?
Sawa sawa.
Haya, karibu sana mwenyekiti hapa.
Ani kushukuru sana ndugu zangu watangazaji. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa nafasi na kunikutanisha pamoja na watangazaji wa Dodoma TV. Mimi kwangu ni faraja sana. Na nianze
Karibu.
kujitambulisha kwenu. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Nathan Madole, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigamboni, lakini pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wote wa kata ya Kikuyu Kaskazini.
Kuna mwenyekiti wa wenye viti wilaya na kuna mwenyekiti wa wenye viti kata.
Ndio.
Aha, hongera pia kwa nafasi hiyo.
Asante, asante na washukuru.
Wewe ni bosi pale katika kata ya Kigamboni. Kata ya
Kata ya Kikuyu
Kata ya Kikuyu
Kikuyu Kaskazini.
Kaskazini, ndio, ndio.
Kaskazini. Okay.
Hongera sana. Na kubwa zaidi hapa ambalo tunalizungumza ni kuhusiana na matukio ya uvunjifu wa amani ama matukio ya uhalifu ambayo tumekuwa tukiona yakiripotiwa maeneo mbalimbali. Sasa tunataka kufahamu kwa mitaa mbalimbali ya hapa Dodoma kama ambavyo tumesema, Alfred amesema hapa kwamba tushaanza kuzungumza kutoka mtaa wa Miuji proper pale, lakini tulizungumza mtaa wa Kishoka ili kufahamu serikali za mitaa hizi zenyewe zimeweka mikakati gani, zina malengo gani, zina mpango gani kuhakikisha zinaweka ulinzi ulioimarika kukabiliana na vitendo hivi vya uhalifu. Mtaa wa Kigamboni pia yamewahi kuripotiwa matukio kadhaa, na mwishoni kabisa hapa pia liliripotiwa tukio, nadhani ni mwaka huu pia.
Yeah. Mwaka huu
Tukio moja tu, moja tu, sio zaidi.
Tukio moja, sawa, ni tukio moja lakini liliripotiwa, ni
lakini ni tukio liliripotiwa
Ndio.
tukio liliripotiwa mwaka huu.
la mtu kushambuliwa.
Sawa, ndio.
Ehe.
Yes.
Tupate picha tu kidogo tangu kwanza kuripotiwa kwa hilo tukio mpaka sasa hivi, nini ambacho mlichukua hatua gani, na mpaka sasa hivi hapo katikati unaona hali ikoje?
Hali ikoje pengine?
Ni kweli kama unavyouliza hilo swali, kwa upande wa mtaa wa Kigamboni, lakini hususan nizungumzie mitaa yote. Kuna changamoto nyingi na tuna mikakati mingi. Nasema hivyo kwa sababu huwa tunakaa kwenye kikao cha ulinzi na usalama cha kata ambacho mwenyekiti wa kikao hicho huwa ni afisa mtendaji wa kata, katibu wake huwa ni polisi kata na wajumbe wake huwa ni wenyeviti wote wa mitaa husika, kata husika. Na tukishakaa huwa kila mtaa unatoa taarifa zake, kama kuna matatizo, kuna changamoto imetokea au matukio yametokea. Baadaye sasa huyu afisa polisi kata yeye naye huwa anapeleka kwenye kikao cha wilaya. Kwa hiyo mimi binafsi katika mtaa wangu wa Kikuyu wa Kigamboni, ni kweli kama unavyosema iliripotiwa ushambuliaji wa bwana mmoja wa usalama wa taifa ambaye anakaa mtaani kwetu. Lakini hilo tukio ni la kustukisha, lakini ni la bahati mbaya sana, kwa sababu inavyoonekana wale waliomfanyia hilo tukio sio wa mtaa ule. Alitoka nao mbali huko alikokuwa kwenye matembezi yake ya kawaida, katika starehe zake. Kwa hiyo walikuwa wanamfuatilia. Na nakumbuka hata siku moja nilikuja nikafanya kipindi hapa cha radio, nilielezea hilo tukio, tulikuwa pamoja na mtangazaji. Kwa hiyo wao walimfuatilia mpaka ilikuwa kwenye kipindi kama saa 6 kwenda saa 6 usiku kwenda saa 7 huko, wametoka kwenye matembezi yake.
Usiku.
Sasa kuna eneo alipita, kuna giza fulani, kwa sababu kuna barabara lakini nyumba zote zimepeana migongo. Kwa hiyo kule hakuna usalama zaidi na kuna upana. Kwa hiyo pale pale ndipo alipo mtaiti, lakini alijitahidi na yeye walimuumiza na walimnyang'anya vitu vyake, walimnyang'anya simu na pesa.
Toka wakati huo mpaka sasa hivi, hapo katikati mlichukua hatua gani kama tahadhari pengine, ili mradi tu kuzuia matukio kama haya?
Mtaa.
Sio tu tahadhari, kwamba ni utaratibu wetu sisi kufanya ulinzi, na tuna kikundi chetu cha ulinzi shirikishi pale, wapo wakati wote. Lakini hivi vikundi vya ulinzi shirikishi havifanyi ulinzi wa gadi, wanafanya ulinzi wa doria. Kwa hiyo na hawa wenzetu na wao wenye kutudhuru, na wao pia wanatumia akili na ule uwezo wao wa kuweza kutimiza mambo yao hayo maovu. Kwa hiyo huwa wengine wanaweza wakatangulia, wakajaribu kuangalia hawa walinzi wetu wako wapi.
Wako wapi sasa
Kwa hiyo wanapokuwa wako sehemu fulani, unakuta wao wanaenda kupiga eneo fulani.
tukio eneo jingine?
Sasa huyu kwa sababu walikuwa wanakuja naye sambamba, ni kwamba walikuwa sio kwamba walimgoja wao, ni kama walimtanguliza wao, wakawa wanakuja. Walipofikia pale eneo lile la nani hii la tukio, pale ndipo walipo mtaiti. Sio kwamba ulinzi haupo, ulinzi upo, tunafanya kazi vizuri, japo kuna changamoto za vijana wetu kuto kulipwa pesa zao vizuri. Kuna wananchi wengine ambao hawako, yani ni kama vile wao hawataki hili jambo lifanikiwe. Kwa hiyo wanawaharasi wale walinzi, wanaweza wakakutana nao usiku wakaanza kuwatukana badala ya kuwatia moyo kwamba ninyi wenyewe ndio vibaka. Sasa unajua mtu anapofanya kazi kwa moyo, leo hii unakuja tena badala ya kumpongeza wewe unamvunja moyo. Kwa hiyo anakata tamaa. Kwa hiyo kuna wakati wanakata tamaa, wanakuwa wachache. Tunakutana nao kwenye vikao, tunatia moyo, wanaanza. Na hata kwenye malipo wengine hawalipwi vizuri katika ile pesa tuliyokubaliana kwenye kikao. Tulikubaliana kwenye mkutano wetu wa hadhara, tulikubaliana kila nyumba ichange shilingi 5,000 kwa mwezi. Sasa unakuta wanapopita kudai ile pesa wanazungushwa sana. Na ukizingatia kazi wanayofanya
Na anayekusanya pesa ni hao vijana.
ni wao wenyewe wanalinda na wao wenyewe wanapita kukusanya pesa, na tulishawatambulisha na wana vitambulisho.
Kuna uongozi maalum kati yao.
Kuna viongozi wao, kuna mwenyekiti, kuna katibu na kuna mtunza hazina, na wale wengine wanakuwa wajumbe.
Labda wananchi wanafahamu na hizo pesa wanakusanya kwa ajili ya nini? Yaani mmeshawapa elimu ya kutosha wananchi juu ya hili jambo, na hata ikafika hatua mkaweka hiyo michango, kwa sababu inawezekana labda hakuna wazi zaidi kwenye hizi pesa zinazokusanywa zimetumikaje na wanawapa kwa ajili ya kitu gani.
Zimetumikaje? Shingapi zimewalipa? Shingapi zimebaki?
Okay, kwamba labda tuna kaya ngapi hapa ambazo zitakuwa zilipe 5,000 kwa mwezi, na zikilipa 5,000 kwa mwezi kila kaya tunapata kiasi gani na matumizi yake yanakuwaje? Ni zote wanaenda kupewa hawa watu au zote zinaenda kutumikaje?
Sawa. Kikao cha kwanza kabisa tulichokaa na vingine tunaendelea kuhimizana. Tulikubaliana kwamba tulihesabu nyumba ziko ngapi, na ndio maana tukakubaliana kila nyumba, sio kila kaya,
Au kila nyumba.
kila nyumba itoe shilingi 5,000. Na tukaona inatosheleza wakitoa wote nani hii Yani nyumba zote zikatoa kwa ukamilifu 100%, zinatosheleza wao kupata posho yao pamoja na kununua vitendea kazi vyao, mfano tochi, hizi silaha za kienyeji hizi mapanga, upinde, na wakati wa mvua wanunue basi hata makoti.
Wakati fulani umesema wanakutana na watu wanawashambulia labda kwa matusi na kuwaambia nyie wenyewe ndio wezi. Kuna kipindi kulikuwa kuna taarifa zinaripotiwa kwenye mitaa mingine kwamba hao hao ambao
Ni kweli wanajihusisha na vitendo vya uhalifu.
yes, wanajihusisha na vitendo hivyo. Nyinyi mmeliwekaje hili na mnachagua watu wa aina gani hasa kwenda kushiriki ulinzi na ili kuondoa hii hofu ya watu kwamba huenda hawa hawa ndio wanakuja kutufanyia haya mambo?
Unajua hiyo ni dhana potofu tu ya kusema kwamba hao ndio wanaowafanyia hilo, kwa sababu hawa vijana wanatokana na sisi, yani ni vijana wetu. Kwa hiyo hata tunapowatambulisha pale au wanapokuwa wameshajitoa, tunawatambulisha na wao wanawajua tabia zao, kwa sababu wamezaliwa na sisi, wamelelewa na sisi. Kwa hiyo hawa wengine ambao huwa wao wanatoa yale nani yale matusi ni wale tu ambao hawajitambui. Lakini kwa mtu anayejitambua hawezi akatoa hayo matusi. Sana sana atawapongeza. Na mara sio kwamba tu wote huwa wanawatukana au wanawasema vibaya, na kuna wengine huwa wanawapongeza kwamba kwa kweli anapokuwa amechelewa yeye kurudi huwa anaweza kukutana nao, na hata kama wanakutana naye wanamhisi vibaya, lakini wao huwa wanamhoji kwamba bwana, wewe unakaa nyumba ipi, na yeye akiwa wazi wanamsindikiza mpaka pale anapokaa. Sasa hili la kusema wao ndio wezi, ile tu ni dhana ya kuwavunja nguvu wale vijana wasiendelee, na wao wanaona kabisa kwamba wanapokuwepo wale vijana ni kama wanawabugudhi, kwa sababu ni lazima unapokutana nao ni lazima wakuhoji. Sasa wengine hawapendi kuhojiwa.
Sasa hili nilikuwa
Na kwa nani kwa mimi nataka nifahamu tu kwanza, kwa sababu nikikurudisha nyuma kidogo, umesema wakati mwingine vijana hawa wa ulinzi shirikishi ama polisi jamii wanakuwa wako eneo fulani na wahalifu wanakuwa wanawafuatilia kwamba wako sasa wako hapa, sisi tunaenda kufanya uhalifu hapa. Nataka tu nifahamu mna idadi ya vijana wangapi ambao wanafanya huu ulinzi shirikishi, lakini tayari mmeshagundua hilo kwamba pia na wenyewe wahalifu wana mbinu zao za kuangalia. Mnafanyaje ili kuhakikisha angalau basi wanasambaa sambaa maeneo yote kwa wakati mmoja?
Tunafanyaje kuhusu kuimarisha inapotokea kwamba labda jambo baya limetokea, labda mtu amefanyiwa uovu? Na hili jambo nimesema kuna wakati hawa vijana wanakuwa wengi, kuna wakati wanakuwa wachache.
Wamepungua
Sasa wanapokuwa wamepungua,
kwa sasa hivi wakoje?
sasa hivi wamepungua kwa sababu ya hatujafanya mkutano muda mrefu, na hawa vijana tunapokuwa tunao, kuna sio kwamba wao huwa permanent. Wao huwa wanaweza wakatafuta hata kazi, wengine wakatafuta hata chuo, wanakuwa wamemaliza shule za sekondari, sasa wanatafuta chuo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanakuwa wamesambaa mavyuoni, wengine wamepata kazi. Sasa huwa tunatakiwa tena tukutane, tuhamasishane, tuwapate vijana wengine wa kuongezea hilo eneo.
Mnakutana kila baada ya muda gani?
Huwa tunakutana kila baada ya miezi mitatu. Kwa mwaka tuna robo 4 ya kukaa na wananchi. Lakini kikao cha ulinzi na usalama kamati ya ulinzi na usalama yenyewe inakaa kila ya mtaa inakaa kila mwezi, ina kikao kimoja.
cha kuangalia na kufanya tathmini, tumefanya nini, sasa tunatakiwa kufanya nini ili kuandaa mkutano wa wananchi baada ya robo moja kupita.
Na umezungumza pia hapo swala la michango kwa wananchi katika kuchangia uwezeshaji wa hawa vijana wanaofanya ulinzi shirikishi kwa kujitolea kabisa. Na kuna ambao wanaona umuhimu wanatoa, na kuna wengine ambao wanakuwa wazito kidogo. Ukiachana na elimu, serikali za mitaa zinayo nafasi na nguvu ya kuunda ama kutengeneza sheria ndogo ndogo mbalimbali ambazo zinaweza zikaongoza pale. Nyinyi kwenu hamjalifikiria hilo kama linaweza likawa ni msaada wa kufanya hawa wananchi sasa waweze kutoa hiyo michango ili mradi tu ulinzi uendelee kuimarika katika mtaa wa Kigamboni?
Ni kweli tunayo hiyo idhini ya kuunda sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kuhusu mafanikio na mambo ya jamii. Na hizo sheria tunaziunda kwenye mkutano mkuu ule wa robo ya mwaka. Kwa hiyo hizo sheria zipo na huwa tunazifuatilia kwamba yule asiyetoa tunamuita ofisini, tunamtoza faini. Na faini hiyo ni inalingana na hiyo kwamba utatoa ile pesa unayodaiwa, lakini utatoa na faini ya shilingi 5,000. Kwa hiyo kama ulikuwa unadaiwa 20,000, utalipa ile 20,000 na utalipa ile 5,000 ya faini. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini katika kutekeleza hayo pia na yenyewe yana changamoto zake. Unaweza ukamwita mtu asije, unaweza unatakiwa utumie nguvu kubwa sana ya kumtishia, hata kumtishia kwamba yani wewe usipofanya hivi, hata ukija kwangu mimi kutaka barua yoyote ya utambulisho au huduma yoyote unayoitaka wewe binafsi, mimi siwezi kukupa. Mfano mtu anaweza akawa anahitaji barua ya dhamana au barua ya utambulisho kwenda ofisi fulani ya serikali au tu barua yote inayohusu utambulisho. Akija pale sasa kwamba na wewe hapo sasa ndo mahali pa kumkamatia kwamba bwana unalipa hii pesa ya ulinzi shirikishi, kama hulipi lipa hiyo kwanza, alafu mimi ndo nikupe huduma.
Imekuwa ikisaidia hiyo.
Hiyo imekuwa ikisaidia.
Mimi nafikiri Amoni kuna kama kuna haja ya kutafuta sheria nyingine za kuwabana zaidi, kwa sababu hii ni moja ya hili ni moja ya jambo ambalo linaweza likawa linakwamisha juhudi ambazo mnazifanya za kuimarisha ulinzi. Kwanza hili la watu kukiuka hata maagizo ya kuitwa ofisini kuja kulipa hizo fine, lakini kuna hili la watu kuwatolea matusi vijana ambao wanajitolea kulinda. Mnafikiria kuchukua hatua gani kwa hawa ambao pengine wamekuwa wakitoa matusi, kwa sababu inaweza ikawa inawafanya wanakata tamaa na ndo kama hivi wanapungua. Kwa hiyo mnawaangalia tu sasa, wanawakashifu, lakini wapo na inawezekana wanafahamika.
Huwa hatukai kimya kwamba tu wao wakituletea malalamiko ni lazima tuchukue hatua. Huwa tunaweza kuwaita tukaangalia na mtu mwenyewe, tukawahoji pale, tukaona hapa kulikuwa na mapungufu yapi ya mawasiliano. Inapoonekana kwamba hawa vijana wetu labda na wao walikosea kidogo, nao pia tunamwomba samahani, lakini pia yule naye tunampa elimu kwamba sasa wewe huhitajiki wewe kuchukua hatua au ukawatukana. Ikitokea wewe labda wamekukosea, wewe njoo kwa viongozi, wewe usilumbane nao wala usipambane nao.
Muda wetu unatutupa mkono mwenyekiti, na kama ambavyo tulianza awali tukazungumza kuna matukio haya ya panyarodi ambayo yameripotiwa kule Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni Tanzania bila shaka. Kigamboni kunaweza kukawa kuko salama, lakini watu wakisikia haya matukio wanapata hofu kidogo. Unawaambiaje wananchi na wakazi wa mtaa wa Kigamboni kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi na usalama wao?
Mimi kwanza nishukuru sana katika hilo Unajua Mswahili anasema ukiona mwenzio ananyolewa na wewe kichwa chako kitie maji.
Tia maji.
Kwa hiyo na sisi hapa tumetia maji kichwa chetu. Sasa ili kufanikisha hayo, na sisi tunachukua tahadhari sana. Na mimi niwaombe tu wananchi wote kwa ujumla, tushirikiane sana, tuwe wazalendo, tupende amani yetu. Na mimi nizungumzie kidogo juu ya panyarodi. Kwa taarifa alizosema mkuu wa mkoa kule Amos Makalla, nimemsikiliza sana kwa makini. Anasema asilimia kubwa ya waliowakamata ni wale wahalifu ambao wengine wamefungwa, wametoka kwenye vifungo vyao. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho nataka na mimi ni shauri hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mfano, zamani huko ilikuwa mtu anapokuwa amepewa adhabu ya kifungo, tunajua kabisa amefungwa, na ilikuwa anapoachiliwa wanahakikisha wanakuja kumtambulisha kwa mwenyekiti na jamii husika pale kwamba bwana huyu ametoka. Sisi tuna uwezo sasa wa kujua kwamba je, bado anaendelea na hiyo tabia au ameacha. Sasa wenzetu hawa wa magereza wao wanawaachia tu. Sasa na mtu ana akili, anajua anapoachiwa hawezi kurudi moja kwa moja pale, na kama bado anataka kujipanga kwenye ile kazi, anaenda mitaa mingine huko ambako hawamjui na anakutana na wenzake. Hawa watu wana umoja fulani kwamba anaweza akaachiwa kwenye mtaa wa kata ya Kikuyu Kaskazini, lakini akaondoka akenda kata ya Chamwino ambako hawamjui, na akikutana anaendelea na hiyo kazi. Lakini mimi ni washauri wenzetu hawa wa magereza, anapokuwa amemaliza hiyo adhabu yake, sasa anarudi, basi wafanye utaratibu wa kuja kumkabidhi mtaa alikotoka huyu, na sisi tujue kabisa kwamba huyu alifungwa kwa kosa fulani, sasa ametoka, tujaribu kumwangalia na yeye na tuendelee kumshauri aachane na hiyo, na tunaweza hata kumwezesha hata kufanya vitu vingine, aachane na hii kazi. Kwa hiyo na hao wakifanya hivyo, basi inakuwa tunaweza tukapiga hatua mbele kidogo ya kuongeza kwa salama sisi. Lakini pia tunapokuwa unajua hili swala la ulinzi na usalama, mimi nalitazama linakuwa kama ni la kisiasa, kwa sababu halishirikishi vyombo vyote na watu wote ambao wanahusika kabisa, ili waweze kukaa na kuona hivi wapi pamelegea na wapi wakaze kamba. Mfano, kwenye kamati za ulinzi na usalama kuna huwa najiuliza kuna idara fulani ambayo yenyewe hawapo kwenye hawaleti hata wajumbe wao wa upande wa ulinzi na usalama kwenye vikao vya kamati za ulinzi na usalama, hususan kuanzia wilaya mpaka mkoa hata taifa. Idara ya mahakama. Idara ya mahakama na yenyewe ina watu, lakini na kila sehemu ina mapungufu yake, na wewe huwezi kujua mapungufu yako. Ili ujue mapungufu yako, lazima wenzio ndo watajua, watakuangalia wewe una mapungufu gani na watakushauri. Idara ya mahakama mara nyingi hata tukiitwa kwenye vikao vya ulinzi na usalama huwa hawapo, na hii na yenyewe mahakama pia inatakiwa ishauriwe. Sasa wanapokuwa tu wao wanasema ni muhimili unaojitegemea, lakini pia na yenyewe ina mapungufu yake.
Asante sana mwenyekiti.
Mfano kwenye unaweza ukakuta mtu mwingine hastahili kupewa dhamana, lakini yeye wanaamua kumpa dhamana. Japo dhamana ni haki ya mtu, lakini huyo unayempa dhamana anaweza akawa amina.
Sawa. Asante. Asante mwenyekiti, muda wetu unatutupa mkono.